Kadri siku zinavyoenda, dunia inazidi kuzalisha wanaume dhaifu, na hakuna mwanamke anayetamani kuwa na mwanaume dhaifu. Hakuna familia inayotamani kuwa na mwanaume dhaifu. Kadri jamii zinavyozidi kuwa na wanaume dhaifu, ndivyo utu wetu unapotea na ndivyo tunazidi kulea vizazi visivyokuwa na maana. Kwenye video hii tutaenda kujifunza mambo 22 ambayo mwanaume wa thamani hatakiwi kuyafanya. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwanaume wa thamani, yafuatayo ni mambo ambayo unatakiwa kuyaavoid kwenye maisha yako. Bila kupoteza muda, tuanze kuyahesabu. Jambo la kwanza ni kula asubuhi. Penda kula breakfast asubuhi. Mtu unapoamka asubuhi unakuwa na energy ya juu mpaka mchana bado unakuwa na energy ya kutosha kuweza kufanya kile ambacho unachokifanya. Lakini tumekuwa na watu dhaifu dhaifu tu, yani asubuhi asubuhi tu mtu anataka apige supu na chapati tatu. Yani asubuhi tu umeshaamka tayari una njaa. Umekula saa 5 ya usiku, umekula saa 6 ya usiku. Njaa asubuhi unaipata wapi kama sio udhaifu? Tunatengeneza taifa la watu dhaifu sana. Jambo la pili ni kula bidhaa. Tumekuwa na taifa la wanaume wanaokula kula bidhaa tu, machipsi, mabiskuti, sausages. Mwanaume wa kweli, mwanaume wa thamani anayetaka kulinda wanaume wake na kubaki kuwa shababi, lazima ujifunze kula chakula badala ya kula bidhaa. Sile chakula kinachouzwa dukani. Vyakula vya dukani vimetengenezwa na kutolewa zile nutrients ili ziweze kuwa na kudumu kwa muda mrefu kwenye biashara, kuongeza long shelf life. Manake wanatoa zile nutrients ambazo unatakiwa. Kwa hiyo jitahidi kula vyakula vya kweli, sio bidhaa. Kadri unavyokula bidhaa ndivyo unavyozidi kuwa mwanaume wa mchongo. Jambo la tatu ni kutumia sukari, soda na energy drinks. Hivi ni vinywaji ambavyo vinakufanya uzidi kuwa dhaifu, kwa sababu kadri unavyozidi kula sukari ndivyo unavyohitaji zaidi. Unakuwa unapata njaa za mara kwa mara na mwili wako unazidi kuwa dhaifu, unazidi kuwa na mafuta mengi, unazidi kuongeza vitambi, unene na kadhalika. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na mwili ulio timamu, mwanaume mwenye misuli iliyojengeka vizuri, mwili uliojengeka vizuri, lazima kuavoid sukari, kuavoid energy, lazima kuavoid vyakula vinavyokufanya utamani kula mara kwa mara. Jambo jingine ni kulewa pombe. Pombe haina faida yoyote kwenye maisha yako ambayo inakusaidia nayo. Unakuta watu wanasema sijui inapunguza mawazo, sijui. My friend, ni ujinga tu ambao huwa tunajipa kujilisha upepo fulani kwamba sasa kweli unaweza kuwa na faida gani kwenye pombe kweli? Angalia sasa hivi watu wanaosumbuka na kusafisha figo, dialysis. Na ukiangalia watu wengi changamoto inatokana na pombe. Pombe, ma energy yanatuharibu mafigo. Kwa hiyo mwanaume wa kweli, mwanaume shababi ni yule ambaye hanywi pombe. Hey, chukua hiyo from me. Mwanaume wa kweli ni yule ambaye anajipenda na hatumii vilevi. Mpiga punyeto, mwangalia picha za utupu, ni mwanaume dhaifu sana. Yaani kama huwezi kuishi maisha yako kwenye dunia ya uhalisia, kudili na wanawake, kuengage na wanawake, kuzungumza nao, kufanya mapenzi na kuishi katika uhalisia wa maisha bila kuwa kwenye fantasies za kuangalia vitu ambavyo wewe unaweza kuvifanya. Imagine kwenda kuangalia watu wanafanya hicho kitendo, eti tunaangalia. Hivi kweli una akili timamu kweli? Unaangalia eti watu wanafanya hicho kitendo, pornography, unaangalia hicho kitu kweli? Akili kweli inachaji vizuri? Haya, unaenda mbali zaidi. Duniani wanaume tuko wachache, wanawake wako wengi zaidi. Wewe unaenda kula mkono, my friend. Zinafanya kazi vizuri kweli? Hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza taifa la wanaume dhaifu. Kununua malaya ni miongoni mwa dalili ya wanaume ambao ni dhaifu. Basi hata kama huwezi kutongoza mtu ambaye unamtaka, basi vumilia, Na usiende kula mkono, vumilia, kwa sababu pia inawezekana you can go with semen retention, ukatunza hizo mbegu zako na kuweza kuzizalisha zaidi na kuzitumia zaidi hizo nguvu kuweza kuzalisha. Sio lazima uweze kufanya penzi. Sasa lazima kwa nini ukanunue malaya? Huko ni kuonyesha kwamba wewe ni mwanaume dhaifu. Kula bidhaa za ngano zinakufanya uzidi kuwa mwanaume dhaifu zaidi. Ngano ina kitu ndani yake kinaitwa gluten ambacho kila kinaenda kunyong'onyeza baadhi ya vitu ndani ya mwili, kwa sababu kina vitu ambavyo huwa kinazalisha sumu ndani ya mwili wa mwanadamu na Fanya uzidi kuwa dhaifu. Kadri unavyozidi kula ngano ndivyo unavyozidi kuwa dhaifu. Hii inayofuatia itakushangaza zaidi. Ulaji wa soya unakufanya kuwa dhaifu zaidi. Kadri unavyozidi kula soya ndivyo unavyozidi kuzalisha homoni ya estrogen ambayo ni homoni ya kike. Mwanaume unahitaji homoni ya kiume ambayo ni testosterone. Najua huko mtaani tumeshasikia sana, kunywa soya, soya ni nzuri, chakula cha asili. My friend, soya inakufanya uzidi kuwa mwanamke, inakufanya uzidi kuwa na viashiria vya kike. Estrogen inakufanya kuwa mwanamke zaidi, na mwanaume unahitaji kuwa na kiwango cha juu kabisa cha testosterone ambacho ndio homoni ya kiume, homoni inayokuletea hamu ya tendo, inayokufanya uweze kufunction vizuri kama mwanaume. Kwa hiyo soya, kaa mbali sana na hiyo kitu. Jambo jingine linalokufanya mwanaume dhaifu ni kuamini kwamba unaweza kuchangiwa mahari na ukaenda kuoa. Inawezekanaje ukachangiwa mahari kwenda kuoa alafu ukaja kuwa na uwezo wa kutunza na kulea familia yako na kuacha utafakari wewe mwenyewe? Lakini mimi nagusia mwanaume dhaifu ni yule anayeamini katika kuchangiwa mahari, kwa sababu dalili mojawapo ya kuchangiwa mahari ni kwamba huwezi kutunza na kulea familia. Prove us wrong. Kula kuku za kisasa zinakufanya mwanaume na wewe uwe na umbo tipwa tipwa, uwe na mwili legelege, uwe na mwili umekaa kama kuku za kisasa. Kuku za kisasa zinakufanya unakuwa mwanaume dhaifu. Hivi kweli, labda nikuulize, kuku inalelewa kwa siku 20 kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inakuwa tayari imekuwa kubwa, wewe unaenda kuila. Jioni unakuta kabisa wanaume wamepanga foleni, tena anaagiza na vichipsi hapo kwa ajili ya kushushia. Mwanaume kabisa unamkuta kwenye foleni ya chipsi na chips na hizo nini hizo kuku za kisasa. Huruma kweli. Lakini ndio vitu vinavyokufanya kuzidi kuwa mwanaume dhaifu, kwa sababu udhaifu wa mwili ndio unaleta udhaifu wa vitendo, udhaifu wa maamuzi. Kama mwili wako ni dhaifu, utawezaje kuwa na maamuzi ambayo ni jadidi na maamuzi ambayo ni ya kweli katika maisha yako? Epuka kula vyakula ambavyo vinakufanya dhaifu. Kuwa na mpenzi asiyejiheshimu na mlevi inakufanya kuwa mwanaume dhaifu. Unawezaje kuwa na mwanamke mlevi? Mwanamke linaenda kule, linaenda kupiga mishisha. Wow, unawezaje kuwa na wewe mwanamke? Unahitaji kuwa na mwanamke ambaye anakuombea, anakupa push ya kufanya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya, kutimiza majukumu yako. Wewe umeenda kuokota okota tu kule, uko na mtu ambaye hakusaidii lolote kwenye maisha yako, kukupiga mizinga, kukuletea vitu vya hapa na pale, kukufanya akili yako iwaze stress na kushindwa kufocus. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakufanya kuwa dhaifu sana. Mwanaume wa kweli, mwanaume wa thamani anachagua mwanamke ambaye analeta mchango kwenye maisha, sio fedha, sio mambo tu ya kuwazawaza kirahisi, lakini ni ile support ya maana ambayo itakusaidia mwanaume kuwa na calm mind, akili iliyotulia na uweze kuchapa kazi zako kikamilifu. Mwanaume wa kweli hafanyi ngono zembe. Ngono zembe tunawachia watoto wadogo. Watoto wadogo kama semavyo TID, hao ndio wa kufanya ngono zembe. Mwanaume wa kweli anaongozwa na kichwa kikuu, sio na kichwa kidogo. Mwanaume dhaifu ni yule anayefanya maamuzi ya haraka haraka pasipo kuwaza kitatokea nini baada ya dakika moja. Manake sekunde moja baada ya kuwa umeshamaliza, pap, unagundua umefanya ujinga, umegundua umefanya jambo la hovyo sana. Kwa hivyo mwanaume wa kweli, mwanaume wa thamani hafanyi ngono zembe hivyo kama ambavyo watu wanavyochukulia ngono zembe na kuzifanya ni kitu tu mtu anachokifanya, anaweza kufanya kadri siku zinavyokuja. Mwanaume wa kweli hali milo 3 mpaka 4 kwa siku. Mwanaume unapiga milo hii, huo mlo wa tatu usiutunze hiyo fedha, nenda ka invest sehemu. Mwili wa mwanadamu una function vizuri unapokula kidogo. Huwa hatuhitaji hiyo milo. Skip breakfast, achana kabisa na hiyo kitu hiyo. Wewe kula zako mchana, jioni fresh. Milo miwili inatosha kujenga mwili. Kula protini kwa wingi, punguza wanga, kula mboga za majani, kula matunda, utakuwa na nguvu stahiki. Sasa wewe unakula milo mitatu, lakini unakula nini? Sijui machipsi, unakula sijui maugali, unakula mawali. Yaani vururu vururu tu. Kula milo miwili lakini kula kwa purpose. Matunda ambayo ni mazuri, mboga za majani, protini. Milo miwili tu inakutosha mwanaume wa kweli. Uhitaji kabisa kula vyakula vingi ambavyo vinakufanya Kuwa dhaifu zaidi. Mwanaume wa kweli havai nguo za kubana. Umenisikia? Siwezi kuongeza zaidi hapa. Kama unavaa vinguo vya kubana, we ni mtoto mdogo tu, bado unajitafuta. Being a man, achana na kuvaa nguo vya kubana na kuonyesha maungo yako. Mwanaume hatamani watoto wa shule. Unakuta mtu yani yuko obsessed kweli na watoto wa shule. Sasa hivi inaenda mbali zaidi, watu wanaanza kutamani watoto wadogo, wanaanza kufanya ubakaji, wanaanza kufanya sijui unyanyasaji kwa watoto wadogo. Hivyo unawezaje kweli mwanaume mzima ambaye unatakiwa upewe majukumu mazito kwenye jamii, unawezaje kutamani watoto wadogo, kuwanyanyasa kingono, kuharibia maisha yao? Hiyo inadhihirisha wewe ni mtu usiyekuwa na maana kwenye jamii, ni mtu dhaifu. Kama una kichwani mwako kuna namna fulani unatamani kufanya mapenzi na watoto wadogo, wewe ni mtu dhaifu sana na ustahili heshima yote katika jamii, na unatakiwa kuchapwa viboko saba kila unapoamka asubuhi mpaka hiyo tabia yako ibadilike. Kutopenda kusoma na kujiendeleza ni tabia ya wanaume dhaifu. Kusoma sio lazima usome kitabu, sio lazima usome kozi. Hata kama kwenye biashara lazima ujifunze vitu, mbinu mpya kila siku za kuweza kutanua biashara yako, kuweza kuwasiliana vizuri, kuweza kuwa na maarifa mengi, vitu ambavyo vinakufanya uweze kugrow, kwa sababu ukiwa na growth mindset kila siku unapevuka, kila siku unaongeza kitu kwenye akili yako na utashi wako na kuweza kufanya maamuzi sahihi. Hiyo inakusaidia zaidi kuweza kuongeza thamani na kuweza kukuza chochote kile unachokifanya, iwe ni ujuzi, iwe ni utaalamu, iwe ni biashara. Mwanaume anakuwa kila siku. Mwanaume dhaifu ni yule anaenda kumlilia mwanamke hali. Tunapitia shuruba nyingi, tunapitia kadhia nyingi kama wanaume. Tumeumbwa tofauti na wanawake, lakini kitendo cha kujilizaliza mbele ya mwanamke, yani mwanaume mzima unaenda unataka yani mwanamke akuone huruma, yani badala ya mwanamke aje alilie mbele yako kuweza ili aweze kupata hiyo sympathy, wewe unaenda kutafuta sympathy mbele ya wanawake. Unazingua kinoma, utakuwa unazingua big time. Mwanaume anakaza, pambana, onyesha ujasiri, kwa sababu mwanamke anaishi kwenye maono yako. Unapokuwa na imani, unapokuwa na nguvu kwenye kile unachokifanya, inakuwa rahisi hata mwanamke kuweza kuamini hata kama hauna kitu kwa wakati huo. Lakini kama ni mtu wa kulialia tu bana, hii jambo halijaenda vizuri, sijui itakuwaje hapa sasa, hata sijui sasa itakuwaje. Hata mwanamke anakata tamaa hata kama mtakuwa hamko katika wakati mzuri, especially kifedha. Lakini unapokuwa unaamini kwamba hii mchongo tunakufanya hivi tunaifanya, swala la kufanikiwa ni swala la muda tu. Acha kulialia, ni udhaifu. Mwanaume hajililii shida mbele ya mwanamke. Kaza. Kusimp na kujipendekeza mbele ya mwanamke ni dhambi kwa mwanaume, na hili wanafanya wanaume dhaifu tu. Unajipendekeza pendekeza kwa mwanamke, amefanya kitu gani umeshajipendekeza, sio kitu gani gani ushapiga, unapiga simu mara saba. Unapiga simu mara saba kwa mwanamke bana. Sisemi kwamba tuwe wakatili kwa wanawake, hapana. Nachomaanisha ni lazima uwe na utaratibu wa kuonyesha value yako. Wanawake wana value sana wanaume ambao ni adimu, wanaume ambao hawapatikani mara kwa mara, wanaume ambao kila mwanamke anawatamani. Sasa wewe kama kila mwanamke anaweza kukufikia kwa haraka haraka tu, unatabasamu tabasamu tunapokuwa wanawake, unajichekesha chekesha tu mbele ya wanawake, unadhani ni mwanamke gani atatamani kuwa na mwanaume wa aina hiyo? Kusimp na kujipendekeza, kujionyesha onyesha mbele ya wanawake ni tabia dhaifu kwa mwanaume. Wanawake wanapenda wanaume wagumu, wanaume ambao hawafikiki kirahisi na wanawake, wanaume ambao kila wanawake wanawatamani kwa sababu wako focused na mambo yao. Sasa wewe endelea kujipendekeza, endelea kulia inbox, endelea kutuma message kila asubuhi, endelea kutuma message kila saa, endelea kupiga simu kila saa, kwa sababu simps huwaga mwisho wa siku wanaishia kuona dust ya hatari sana. Hiyo ni dalili ya mwanaume dhaifu. Kulala na mwanamke wa mwanaume mwingine, aidha ni rafiki yako, ndugu yako, ama mtu yeyote ambaye unafahamu kabisa kwamba huyu ni mke wa mtu fulani, hata kama tu ni mpenzi wa rafiki, na ukaenda kulala naye, wewe ni takataka kabisa. Mwanaume wa kweli hashindani na mwanaume mwingine kwa kumchukua mwanamke wake. Tafuta mwanamke wako, usichukue mwanamke wa mwanaume mwingine.
Na kama una tabia za kutembea na wake za watu, na kuonya, kwa sababu watu watakuua na sisi tutakutumia kama mfano. Jitahidi sana kujiepusha na mwanamke unayefahamu sio wa kwako. Mwanamke unayefahamu ni wa rafiki yako, unayefahamu ni wa jirani yako, unayefahamu ni wa mwanaume mwingine. Jiepushe naye, jiheshimu, kuwa wa thamani, kuwa na nidhamu, kuwa mwanaume wa thamani. Wanaume wa thamani wanajiheshimu na wanakuwa na wapenzi wao ama wake zao, na sio kwenda kuchukua wanawake wa watu wengine. Huo ni udhaifu na kupenda vitonga, yatakuja kukutokea puani. Mwanaume wa kweli habebwi kwenye mshikaki na mwanamke afu yeye akakaa mbele. Yaani mtu anabeba mshikaki na mwanamke alafu yeye mwanamke anakaa nyuma. Hivi watu mnawezaje? Unajua mimi watu wanaangalia sana hiki kitu wasielewi. Yaani wewe inawezekanaje kweli umekaa na mwanamke alafu wewe uko mbele, mwanamke yuko nyuma? Wewe unatakiwa uwe kiongozi, uwe mlinzi wa mwanamke, eh? Sasa unakaaje mbele kwenye mshikaki? Yaani wewe ndio umewekwa katikati pale, baada ya bodaboda umepatia wewe, alafu mwanamke yuko nyuma yako. Haifai kabisa, eh? Mwanaume wa kweli hautakiwi kukaa nyuma. Hautakiwi kuwekwa katikati na mwanamke kwenye bodaboda, mwanamke akawa nyuma yako. Haifai sasa. Mimi huwa nachukia sana, naweza kuona unaona kabisa mwanaume amewekwa eti katikati na mwanamke kwenye bodaboda. Yaani mwanamke yuko nyuma yako kwenye bodaboda. Wewe badala uwe nyuma umemlinda vizuri, unahakikisha usalama wake asije akaanguka. My friend, hakikisha usalama wa mwanamke popote ulipo. Wanawake tunawapenda, wanaleta thamani kwenye maisha yetu. Usihatarishe maisha ya mwanamke kwa kumwacha akae nyuma na wewe kuwekwa katikati. Grow up. Hakikisha mwanamke anakuwa kwenye mikono salama. Mnapokuwa kwenye mshikaki, hakikisha umekaa nyuma na umemlinda vizuri. Sasa nije nikuona umekaa katikati, umewekwa kitimoto na mwanamke. Kuto kucheka cheka na kuzoeana na wanawake, especially wapenzi wa washikaji. Hii ni tabia ya hovyo sana ambayo wanaume wengi wanapenda kuifanya bila kuona madhara yake na kuweza kuona namna ambavyo inawashushia hadhi. Unacheka cheka tu na mashemeji, yani cheka cheka tu na kila mwanamke, unajishushia hadhi. Wanaume wa thamani hawachekicheki na wanawake, especially mashemeji. Waheshimu mashemeji zako. Salama salama, yeye mzima mzima, imeishia hapo. Sio yani mwanaume ambaye ndio mpenzi ama ndio mme wa huyo shemeji yako yuko serious na mambo yake na nini, lakini wewe unajichekesha chekesha tu kushinda uko nao, unapiga nao story. Unapiga story gani na mashemeji zako bana, eh? Jiheshimu, jiheshimishe, kwa sababu ndiyo value ambayo mwanaume anafaa kuileta kwenye maisha halisi. Mwanaume wa kweli, mwanaume shababi ni yule ambaye anajiheshimu, hachekicheki, hajipendekezi kwa mashemeji. Mashemeji, salamu salamu, jamani, vizuri vizuri, napiga stori mbili tatu kana nini, kama kuna ulazima, imeendelea. Sio kujichekesha chekesha chekesha. Kuwa mwanaume ambaye anawajibika, mwanaume ambaye anaheshimika kwenye jamii. Hii najua mtakuja hapa kupiga spana, mtakuja kulalamika hapa, mtakuja kutoa milio kweli. Mwanaume wa kweli habeti. Kadri unavyobeti, subconscious mind yako unaiambia wewe ni mtu dhaifu, naiambia wewe huwezi kudhalisha kwa mikono yako, ni lazima uende ukacheze michezo ya kubahatisha. Na kadri unavyofanya betting ndivyo unakuwa na urahibu, na ndivyo subconscious mind yako inaiaminisha kwamba wewe ni mtu dhaifu na ulikuja duniani kufanya vitu vidogo vidogo na uweze kufanya vitu vikubwa, kwa sababu akili yako imezoea kuvuna vitu ambavyo vinakuja kwa wepesi, sio vitu ambavyo unaweza kuvitafuta kwa muda mrefu. Mwanaume wa kweli anafanya kazi, anazalisha thamani, anauza thamani, anaingiza kipato. Sio yule anayechukua 200 akabeti aweze kutengeneza faida. Yaani unataka kuchukua jelo jioni uamke na milioni 1, haifai. Hata milioni 1 ukiipata huwezi kudumu nayo sana. Jitahidi kadri unavyoweza kuweza kuzalisha thamani na ukauze mbele za watu na kuweza kuingiza kipato, na sio kuamini katika betting. Kwenye video hii tuliokuwekea hapa attachment, tutaenda kujifunza sheria 20 zinazoweza kuwabadili wanaume ama vijana kutoka kwa watoto kuwa wanaume wa kweli. Hakikisha umeipitia kwa sababu itakuongeza value na utajifunza vitu vingi sana.